H. Pylori, come out, come out, come out. Get out of the spirit. Lose the body, lose the spirit. Hiyo imekwisha kuanzia leo. Toa hizo ulcers, toa zote, zote. I command all ulcers to dry up. Shida yako ilikuwa nini?
Mi nilikuwa mgonjwa usiku ile ya Thursday but one, nikapelekwa hosi kesho yake na bwanangu, nikapimwa, nikaambiwa niko na nini ulcers zimekoma zimekuwa H. Pylori. Wakaniambia kama nataka kupona nisikunywe maziwa, nisikule sukuma wiki, nyama, soda.
Jesus. Soda ukunywi.
Alikuwa
Ukaamua kubeba madawa. Ukaleta hapa.
nikaleta hivyo.
Ukaja ukatupa hapa. Habari yako?
Nzuri.
H. Pylori
Hakuna, iliisha.
imeisha. Mimi nataka ushuhuda kwa sababu nataka watu wale wanagonjeka H. Pylori wajue Yesu anaponya.
Kuna wakati siku moja usiku saa 6 niligonjeka, nikagaragara hapo chini usiku hadi ako alikuwa.
Sasa hizo mzee yuko ama hayuko? Mzee yuko wapi? Huyu ni mke wako. Hivi anasema ni kweli?
Ni kweli.
Alikuwa mgonjwa.
Kwa mgonjwa usiku, the following day nikampeleka hosi, akapimwa, akaonekana na H. Pylori. Tukaandikiwa, nikaenda kumbaia dawa. After kumbaiwa ilikuwa ni kama pakiti kubwa kubwa hivi. Shida
Zile za H. Pylori wanakula kweli kweli hao. Kukula? Wanakula wa H. Pylori, daktari wa H. Pylori wanakula. Maana nasikia ni kiti inauzwa pesa ngapi?
Pesa mingi, over 5000.
6K. I remember 6K.
Yes. Sasa after kupewa hizo dawa, nilikuwa kwa mind nilikuwa najua yeye hapendi dawa.
Mke wako unamjua?
Hapendi dawa.
Sasa ukajua hata meza.
Najua kulikuwa na shida. So nikajua hata maliza. So nikakuwa na worry labda hii kitu labda itapona.
Oh.
Juu asipomaliza ni shida.
Ukianza mpaka umalize.
Lazima daktari alikuwa ameniambia, ananiambia kuna vitu anafaa ku avoid kama sukuma, kitu kuna acid. Nikaandika kwa karatasi nikampelekea, nikamwambia angalia hizi ku avoid. Mimi nikampelekea ndani nikamwambia wewe kazi kwako.
Kazi kwake.
Kazi.
Twende.
Ni kama ukunywa siku moja. So akaniambia nakuja huku. Nikamwambia ni sawa, ni sawa.
Sawa.
So mi after kurudi kutoka kazi, nikakuja nikamuuliza kama amekunywa dawa. Akaanza kucheka.
Ukajua hajakunywa.
Kunywa hapa. Mtoto ile dawa ziliachwa huku.
Kwa chache. Ukauliza mtoto mlienda wapi na mama?
Ziliachwa. Akaniambia walikuja huku.
Na wakawacha hapa. Na kutoka hapo madam
Kutoka hapo sijawahi sikia shida juu nilirudingi kwa usiku confirm
ukapimwa.
huyo daktari.
Oh, daktari akafikiri umekunywa dawa.
Although sikuenda kwa huyo mwenye tulienda na bwanangu.
Ulienda kwa mwingine. Hiyo ni wisdom.
Akaniambia walipima kitu wrong, sina kitu yoyote na hiyo si H. Pylori.
My God, mpatie sadaka nzuri ya makofi.